Dioxide.
Nitrogen dioxide ndio inayotumika hospitali kukatia watu mikono na miguu.
Mm.
Yaani nikipulizia nitrogen dioxide kwenye kiganja ina freeze,
Yeah. Una seize,
Unaganda.
nikigonga na nyundo unapasuka.
yeah.
Kwa hiyo ina freezing point ambayo ni ya hivyo. Kwa hiyo ni gesi ya baridi sana.
Mm.
Kwa hiyo upepo wa baridi.
Upepo baridi wanaita, upepo baridi.
Kwa hiyo it doesn't matter ukatembea umbali gani, ile gesi kupata joto ni ngumu sana.
Kiweka ule. Mm. Mm.
Na kama haipati joto haraka, that means probability ya yenyewe kufluctuate
Na high boiling point.
Eh.
pressure yake
Haupenyi, haupungui, haupenyi, haufanye nini?
inakuwa ni ndogo.
Yes.
Kwa hiyo ni swala la msingi sana kuzingatia unapokuwa unaendesha, unapokuwa unadili na masuala ya off-road. Kitu kingine nafikiri ni kwenye swala la speed. Sawa, unaweza kuwa na gari ambayo iko vizuri sana kwenye off-road kama mfano ile Kilimo Kwanza iliyopita juzi DFP.
Mm.
Lakini unaweza kuwa na gari nzuri kama ile pale, lakini vile vile ukashindwa kuperform vizuri kwenye off-road kwa sababu unashindwa kucontrol speed yako na cornering.
Yeah.
Kwenye off-road usikate corner. This is chonde chonde. This is hii advice inatakiwa muichukue kila mtu ambaye anafanya off-road.
Mm.
Kama unakimbia, unaposema ukimbia ni kwenye off-road ni kuanzia speed 60.
Mm.
Hapo unakimbia 60, 80, 90 mpaka 100 kuendelea, huko unakimbia. Usikate kona kali ukiwa umeshikilia mafuta au unashika breki.
Mm.
Yaani usifanye hivyo vitu viwili. Ukikutana na kona kali ulikuwa speed 60.
Achia accelerator.
Kama ndo kona umeshtukia kona hii hapa, achia accelerator, control gari. Usishike breki. Ukishika breki umeondoka.
Nakutoa. Nakutoa.
Mimi bado
Poteza traction.
Huwezi.
kidogo ipiga oversteer unajua.
Unapoteza traction pale.
Yeah, exactly, yeah.
Nilikuwa na Stone radio call. Sasa kona hiyo hapo siku. Kuja kucheki na minya brake na minya, nikasema too late. Nikawa nabana kwenye wall, inapanda, inaona gari sasa inapanda. Nikasema oh yeah.
Inapanda Kwa sababu chances za ukiachia mafuta utakachofanya pale, yani itakuwa ni physics na gravity ndio vina take place.
Hawezi ni
Mm.
Kama gari yako iko vizuri, ina low center of gravity, itakata kona. Umeona? Kama gari yako ina high center of gravity, let's say kama gari hii hapa, alafu ndo kona umeshtukia hii hapa, hata ukiachia mafuta unakula mzinga, tuna chances are you deserve it, kwa sababu wewe ulikuwa wapi muda wote mpaka unashtukia kona iko hapa.
Mm. Mm.
Ni mzembe.
Mm.
Kwa lazima tuwe makini sana kwenye tunapokuwa tunakata kona nini. Ni hayo tu. Coming to Ibra. Ibra, katika watu wote ambao tunafanya safari, wewe ndo mtu ambaye unaendesha gari ambalo it's very odd. Ni gari la ajabu sana kwamba limetoboa mpaka hapa lilipofika sasa hivi. Na exactly the mighty Kluger.
The Mighty Kluger.
Yes, it's a four wheel. Hebu just share with us the ABCDs.
Off-roading iko vizuri, sikatai. But kama nilivyowaambia before, ride height nayo matters sana. Kuna sehemu nyie mnapita cruiser na Hilux, mnapita tu, mnapita tu, mnapitiliza, mimi naona da,
Uwanja wako msee. Mm.
Kama kile kilima pale nikamwambia hapo unapitaje hapa?
unapitaje? Mpaka naambia jamani nisubirieni. Maana siwezi simalizi shimo hata ile haijaingia lote ilishanyuka nini, umeona? Kwa hiyo ride height nayo ilikuwa kipengele, ilinichukua, it cost more time pia. Ndio maana nika lag behind muda mrefu. Ukiachana ride height, pia as before nilisema automatic kwenye off-roading. Yani sisemi mbaya na nzuri, lakini jitahidi basi angalau utumie manual, kwa sababu automatic kwenye off-roading ni kama uko barabara ya changarawe nyingi, kupunguza speed lazima gia yenyewe, gari yenyewe ifike a certain speed ndio inashusha gia, a certain speed ndio inashusha gia.
Iruhusu yenyewe. Eh. Mm.
Yeah.
Asio unataka kusimama haraka, bado gia namba 3.
Ina maana ni break.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo gari nayo lazima itateleza kidogo, yani unaona? Inashusha gia afu lazima iumbe kidogo ili iweze kusimama, but
Kwa maana hiyo ile point ambayo tumesema ya kushika breki kwenye kona, kwenye gari za automatic mara nyingi unakuwa ni
Mm.
Itakukuta tu.
victim wa hicho kitu.
ni victim sana sana.
Yes.
Kwa sababu kwenye manual unaweza uka downshift haraka.
Inakulazimisha. Ah.
Downshift haraka, gari ikashuka vizuri.
Ehe.
Umeona?
Okay.
Yeah, apart from that pia kwenye, as I said, ride height, hiyo comfortability, also consumption.
Yeah. We have lazima tumuelezee tembo aliyekuwa kwenye chumba.
It's petrol.
Kwanza imekuwaje bro?
Unajua
Doctor, hebu tusaidie kupiga hesabu.
Ah.
Wewe umetumia mafuta shilingi ngapi kutoka Dar es Salaam mpaka hapa na mimi? Unajua, yani kitu ambacho tulijifunza kwenye off-road wakati tunafanya episode ya kwanza, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea katikati, kukwaruzana, kugombana na nini, na safari yenyewe in general, lakini kuna mwisho wa siku kuna moment ambazo mnakutana wote, mnasahau yote, alafu mna enjoy. Na ile ndio ilikuwa point nzima ya safari nzima, kwamba Ukiacha changamoto zote za siku nzima, tumetembea, tumepotea huko porini, tumeachana watu wamekosa mafuta, tumenuniana, tumefanya nini, sawa. Mwisho wa siku tunakutana mahali, tunakaa, tunaiongelea safari yetu, tunakunywa, tunakula mpepe, tunaenjoy maisha na mambo yanaendelea kama kawaida. Na tulipofika Dodoma ilikuwa ni kitu hicho hicho kwamba asubuhi ilipofika tulikuwa tumeplan to spend siku nzima Dodoma bila kuendelea na safari yetu, tutembee maeneo tofauti tofauti ya Dodoma, tuone mazingira yake yakoje, kwa sababu wote tunafahamu kwamba sasa hivi Dodoma umekuwa ni mji mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo kuna capital kubwa sana ambayo imekuwa imeelekezwa Dodoma na kufanya mji ukue kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inawezekana mtu ambaye ulikuwa hujaenda Dodoma kwa miaka 3 ukienda sasa hivi usipatambue, kwa sababu kuna capital kubwa sana ambayo imewekwa kwenye ule mji na mji umezidi kukua. Kwa hiyo tukasema tunataka tutembee Dodoma pote kuanzia huko mitaani kuelekea mjini, tuangalie barabara tofauti tofauti, tuangalie sehemu tofauti tofauti za mji ambazo zimetengenezwa, na vile vile tuweze kuendelea kuangalia performance ya magari yetu inakuwaje baada ya kutoka kwa mbugani na kuja huku mjini. Na kiukweli Dodoma ni mji ambao umekaa sehemu ambayo ni nzuri sana. Jana usiku tumeingia Dodoma around mida ya saa 8 usiku kutokea Mloka. Safari ilikuwa rahisi, it was hectic kinoma. Kwa leo tumeamua to spend the whole day Dodoma, tukae na washikaji Dodoma, tupige nao story, mambo matatu kuhusu magari. And basically sababu nyingine ya kubaki mpaka Dodoma mpaka leo hii ni kwamba tunataka tutest vizuri magari yetu in terms of performance wise, eh? Tunaweza kuangalia vitu mbalimbali. Now kuna vitu vingi tutafanya, doctor anaweza kaelezea mambo ya interior ya gari ikoje na vitu kama vile, lakini kikubwa ambacho watu hawajui ni kwamba mimi actually nimeshajichagua mimi mwenyewe kuwa jaji. Yani nishaji appoint mwenyewe kuwa jaji, na ngoja tuka surprise washikaji na hizo news kwamba mimi ndo jaji ambao nitatumia kujaji gari lipi lina perform vizuri zaidi au vipi? Let's talk to the guys, eh? Kama jana kama leo.
Kama kaa bro.
Yeah man.
Boss.
Fresh. Sasa mimi nilikuwa na wazo moja. Kwa sababu tuko Dodoma na basically leo siku ya leo hatuna mission zaidi ya kukaa kuongea kuhusu magari na vitu kama vile, si ndio? Haya magari tuliokuja nayo, kwa nini tusiyafanyie vitu vili vitatu watu wakaweza kuyafahamu kiundani, niseme vizuri yani. Unajua mfano labda let's say doctor unaweza ukaelezea interior za magari zikoje hivi zilivyokuwa tulivyokuwa tunasafiri nazo, hatujaziosha, hatujafanya chochote. Unaweza ukazielezea zikoje, kinafanya nini hapa, kinazingua. Mfano magari jamaa ina friji lakini friji haifanyi kazi hiyo, si ndio? Unaweza ukaelezea tu vitu wazifahamu hizi gari ndani zikoje, umeona?
Yes, tunakubaliana kwamba our cars are our second wives, sawa eh? Nikimaanisha kabisa kwamba magari yetu lazima tuyaangalie vizuri na tuyapende, si ndio? Sasa tatoa review chache tu toka tulivyoanza safari ya kilomita 460 kutoka Dar es Salaam, Kisarawe, Rufiji, mpaka tulipofika hapa Dodoma. Tumetumia kilomita 460, nusu yake ikiwa 230 ikiwa ni rough road, na baadaye tumemalizia lami kilomita 230 mpaka hapa. Sasa vyombo tulivyovitumia ndio hivi hapa, lakini natoa review chache tu kwa haraka haraka. Hii hapa ni Hilux 2.8 liters, nadhani mnaifahamu. Sasa kuna vitu vichache tu nimenotice kuanzia nje. Mimi kama specialist wa car accessories and parts, gari unajua ni ya thamani sana. Unaweza gari unanunua mara moja, lakini kuliservice au kulihudumia, kulimaintain ni muda wote, si ndio? That's why unaingia sheli, that's why kifaa kimebadilika, unatakiwa ureplace. Hii ni hatari. Tumepita kwenye sehemu ambazo zina mashimo shimo, corrugations nyingi. Maana yake ni kwamba usipoifix hii baadaye itadondoka na utakuwa umepoteza pesa, sawa eh? Ili mara baadaye unaweza kukuta bampa na yenyewe limelegea, umeliacha au umeliharibu. Ina maana hata kama gari ulinunua milioni 30, ina maana tayari milioni 1 umechanachana, umeichoma au umeitupa, sawa eh? Body wise gari iko na rangi nzuri kabisa bado, kwa sababu hii gari ni ya kazi. Ukiangalia sura yake yenyewe unaweza kukuta kidogo iko ni nzee ya muda mrefu, lakini so far it's not bad. Muonekano wake wa nje uko vizuri kabisa. Lakini kwa haraka haraka unaweza ukaja ukaona side mirrors nini ziko proper, kwa hiyo inamfanya dereva aweze kuwa salama zaidi barabarani, kuweza kumuona watumiaji wengine wa barabara wanaokuja nyuma yake. Yeah, so far Wasa, Molas, Dr. Toyota, East Cars, Lakini nikashtuka kidogo, hii gari tumeiendesha, tumekuwa nayo kwa muda mrefu, kipindi chote cha safari, lakini ilikuwa haina aircon air conditioner. Kwenye hii gari imekuwa mtihani kidogo. Sasa you can imagine, unaweza ukaiona hii gari vumbi ndani limekolea kabisa, yani limekaa. Na vumbi maana yake nini? AC inasaidia ukifunga milango na madirisha yote, vumbi lisiweze kupenya ndani. Kama raba nazo ziko okay, raba nazo haziko okay. Kwa hiyo hata kama ungekuwa una AC, vumbi linapita linaingia ndani, inaweza kuchafua. Hiki ni kitu kidogo sana, lakini kina maana kubwa sana katika kutunza gari lako. Gari ndani, interiors za gari kama unavyoiona imetengenezwa kwa raba, nyingine kwa material kadhaa kadhaa, kuna chromes, kuna nini, lakini inafubaa pale ambapo unakuwa umeiacha muda mrefu, hujafunga vioo, hujatumia AC, especially kwa nchi zetu za Kiafrika. Mnajua kabisa barabara ni za vumbi. Kwa vumbi linavyoendelea kuingia ndani inakuwa ni shughuli sana. Hata sasa hivi tukisema tunaiosha, inakuwa hii dashboard na zile interiors zingine zinakuwa tayari zimeshakakamaa na zimefubaa. Not only that, hatujasafisha kitu chochote, bado hatujakaa kwa sababu tumetoka safari na tumeingia usiku sana. Hapo unaweza ukaona kidogo usafi ni changamoto, kama povu fulani hivi ambao ni special kabisa kwa ajili ya kusafisha AC. Vitu vingine ambavyo vimenifurahisha kidogo kabla safari hatujaanza, hii kitu ilikuwa hamna. Armrest. Armrest inamaanisha ni kitu ambacho kitakuwa kinamsaidia dereva, hata kama ni abiria wa hapa pembeni, asiweze kuchoka kwa muda mrefu, aendeshe gari akiwa comfortable. Unakuwa ni sehemu fulani hivi ya kinyama, unaegemeza kamkono hapa. Hii ni aftermarket, naweza nikasema haikuwepo. Hata hapa naweza nikaichomoa. Hapa kulikuwa kuna handbrake tu na mambo mengine, lakini hii kwenye gari yako, na gari nyingi sana hazina hii. Kwa hiyo ukikosa hiyo, tafuta Dr. Toyota nikupatie ambayo unaweza ikakusaidia wewe. Safari nzima uweze ukawa umeconcentrate tu, umeshika steering hivi. Kuna wakati unatakiwa, that's why ipo armrest. Sawa eh? Kwa haraka haraka, kuna vitu vya kusafisha, kuna roof ili baadaye unajua kuna bacteria, kuna nini, kuna wadudu ambao unaweza kufanya kila siku ukawa unajishangaa unaumwa mafua, kumbe na kikohozi, kumbe gari yako tu haijasafishwa vizuri. Kuna tunaita car cosmetics au car care products zipo. Tafuta Dr. Toyota atakuelekeza namna gani bora ya kusafisha gari yako especially ikiwa ndani. Hiyo ni Hilux 2.8 liters. Then tunaelekea kwenye mnyama Kluger. Kluger tumekuwa nayo kwenye msafara wetu, lakini imenifurahisha kwamba watu waliokuwemo humu wameenjoy kipindi kirefu sana, kwamba kwanza unajua gari za siku hizi kwanza ni nyingi ni automatic. Katika gari zote hapa tatu tulizokuwa nazo, dereva huyu hajapata kazi, hajapata ile kashikashi hapa na pale, mguu nini kuchoka nini, mguu wa kushoto kanyaga clutch. Sivyo hivyo tu, jamaa alikuwa na sound system moja kabambe sana, ana Android radio system au music system, then ana under seat subwoofer. Kwa hiyo watu waliokuwepo humu safari wameiona rahisi na wameenjoy sana, kwa sababu walikuwa wanakula ngoma kilomita 460 tarmac road ikiwa 230, 230 ikiwa rough road, barabara mbaya. Kwa walikuwa wanakaa wanajiliwaza. Then hii gari aircon yake iko vizuri, nikimaanisha air conditioner iko fresh kabisa, na wamekula Mufindi. Yani hao watu wameenjoy, na baadaye kwa kweli lazima tubadilishane, haiwezekani wote lazima tu nani.